Mungu akubariki kwa kufika katika ibada yetu na semina yetu ya siku ya kwanza. Jiandae kumsikia Mungu. Namshukuru Mungu kwa mzee wangu, baba na mama kufika. Barikiwe sana. Makofi kwa Bwana kwa ajili yao. Haleluya. Bwana amewasafirisha salama. Wametoka Mbeya, wamefika jana usiku na sasa wako Tanzania, wako Dar es Salaam. Haleluya. Haleluya. Joto linawatesa kweli kweli. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nimshukuru Mungu kwa ajili ya wazee wangu hawa. Wamekuwa baraka sana kwetu na niwaomba muda mrefu wafike, lakini mambo yameweza kuwa wako mengi kweli kweli. Amen, amen. Safari hii tumepata nafasi hiyo, tunaamini Bwana yupo katikati yetu. Kujiandae kusikia ushauri, jiandae kusikia usia. Wazee kama hawa wametembea na Mungu kwa miaka mingi, wanayo mengi ya kuzungumza na wewe. Amen. Naongea kama usia, naongea kama ujumbe wa Bwana. Kwa hiyo kaa msikilize Mungu. Bwana asifiwe. Kwa leo tumeanza semina yetu na kesho saa 4 tulisema ibada yetu mpaka saa 7. Alafu Jumapili tutakuwepo kuanzia asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha ukosi ili kumsikia Bwana kupitia vinywa vya watumishi wake. Basi na mimi nisipoteze muda kumkaribisha mzee na mtumishi, atamtambulisha mwenyewe. Amen. Karibu mzee wangu, atamtambulisha alafu utaendelea na kipindi. Amen. Amen.
Asifiwe Yesu. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tumekuja, Mungu ametupa kibali cha kufika hapa Dar es Salaam. Sio mgeni sana kuingia Dar es Salaam, lakini kwingine ni mgeni. Nilifikaga miaka ya nyuma sana, na Dar es Salaam yenu hii, hata kama hutaki kupitisha leso, utapitisha usoni, utake usitaki. Joto sana. Mimi nasema hata kama una mablangeti hiyo unajipotezea tu. Kuna joto. Basi namshukuru Yesu aliyetuunganisha na watumishi wa Mungu, baba pale na mama, ametuunganisha kwa njia ya ajabu. Tunawapenda, wanatufaa sana. Lakini pia nimekuja na mrembo wangu, nimekuja na kipenzi changu. Hata kwenye simu, ukifungua simu ulikuta jina la ajabu, sema mchungaji vipi hapo? Alafu jaribu kupiga, utakuta anaitika mwenyewe kwenye simu yangu. Sijaandika jina lake, jina lake linafaa kwako, mimi liko jina linalofaa kwangu. Humu simu yangu nimeandika mpenzi wangu, mke wangu. Andika mpenzi wangu, mke wangu. Hata nimekuita utaiona tu, yako majina mawili ya tofauti, mke wangu Maso na mpenzi wangu mke wangu. Unaweza kusema hawa ni sisi sio vijana. Yesu ametupa neema. Sisi sio vijana, ila mili Mungu ametusaidia, lakini miaka tumeenda kidogo. Tuna wajukuu na wanyanya.
Nimkaribishe yeye, ana huduma ambayo Mungu amempa, ameweka ndani yake. Wewe hujui, mimi naijua. Sasa wewe ukijua itakusaidia mimi nini? Mimi naijua. Basi acha nimkaribishe.
Amen.
Hata kanisani ukifika tunakaa pamoja. Tunakaa pamoja ili kutia na moyo tufike mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani nimefurahi sana kuwaona. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa pamoja na baba. Mungu awabariki sana. Lakini ngoja kwanza nianze. Mimi naitwa Mary Mwantona. Amina. Amina. Huyo hapa ndo chaguo langu. Yatosha. Amina. Pia ni mchungaji wangu. Ananilea, ananitunza. Amen. Amina. Hivyo tunaongea hivyo, ni vizuri na wewe uwe hivyo. Najua utakuwa huko hivyo kwa sababu muonekano wako tu unaonekana kama baba na mama, maana ndio walivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu aliyetuunganisha. Tunamshukuru Mungu ambaye amewafanya mumkubali huyu mama na huyu baba. Sio ni akili zenu, bali ni Mungu amewapa ili wawaongoze, amewapa ili wawaelekeze njia ya uzima. Yaani hilo tu mimi namshukuru Mungu. Najua na nyinyi Mungu amewaunganisha, yaani mko tayari kusikia na mnasikia. Mungu awabariki sana. Yaani mmenifurahisha mno. Nilivyofika hapa nimepata kitu cha ajabu sana, jinsi tu nilivyowaona. Mungu awabariki sana. Bariki, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu mama pia na baba kwa ajili ya huduma hii. Amen. Si tumekuja tuwasalimie, maana hawa watoto wetu na watumishi wenu wanakuja wanatufundisha, sisi wanatuongoza, sisi tunayashika wanaotufundisha. Sawa, ni watoto mwili, lakini ni wazazi wetu kiroho. Tutakapofika kule watayakuta matunda kwa ajili yetu na kwa ajili yao, kwamba la, kumbe ni tunda letu hili, si tuliona wazazi wetu, lakini Mungu alivyowaja. Amen. Mimi nawapenda. Yaani nimewapenda. Naomba na nyinyi mnipende, tukumbukane katika safari hii, kuombeana. Tutakuwa hatuonani kwenye macho, lakini katika ulimwengu wa roho tukumbukane. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Nitakuwa huru kweli kusema kwa msaada wa Bwana. Sehemu zingine mpaka unasema sijui ufanyeje. Unajua, alikuwepo mtu mmoja kwa mtumishi wa Mungu, mambo yalikuwa yalifika palipo pembamba kidogo. Alisema neno moja kuwa yaani wote wako, nimebakia peke yangu. Nyinyi ni wasomaji wa Biblia, hataki kumalizia mengi. Nimebakia peke yangu. Na matokeo yake hakutaka kuisha, alipenda aondoke. Lakini alikuweko mkuu. Nafikiri Tanzania hayupo kama huyu. Hatukienda Amerika hayupo kama huyu. Hatukienda Uswizi hayupo kama huyu. Uswizi inasemekana ni nchi.
Moja nzuri, haina buguza buguza kama za Tanzania. Hata ukienda wapi China haiko kama huyu. Kumbe yeye Tanzania imepata kuweko kwa ajili yake, imetokana na yeye. Kumbe China imepata kuweko kutokana na yeye. Pasinge kuweko na huyu, China isingekuweko, Tanzania isingekuweko, nchi zote zisingekuweko, kumbe na bahari isingekuweko. Sasa huyo akamwambia kwa wewe hujabakia peke yako, hujabakia peke yako. Hataki kumalizia sana, sio unasoma Biblia, unasomaga hapo naelewa. Yeye huyu ndugu alitaka asiweko aondoke, lakini sasa ule mkuu, hata jina lake ni kuu, muonekano wake ni mkuu, uweza wake ni mkuu. Yule anayewajua watu wote, kumbe na huyu ambaye anasema nitaka kuondoa nimebakia peke yangu, kumbe alijulikana na yeye huyo. Akamwambia nimejisazia watu wengi. Alifikiri imekwisha, yuko peke yake. Sasa hata mimi Mbeya nikafikiri, Mungu wangu, Mbeya naombea. Mbeya kwa lugha nyingine kimana yake ni chumvi, kwa lugha wenyeji hapo Ibeya ni chumvi. Na maana hata ukienda sehemu fulani unapohubiri unajishika, Mungu fanyeje? Lakini sasa niliposikia Dar es Salaam, wakati nafika Dar es Salaam mara kwanza nilifika miaka ya 82, miaka 82 mwisho mwisho kaja hapa Dar es Salaam. Baadaye tena nikafika, basi, lakini nikaona Dar es Salaam, ungetamani usiangalie macho, lakini kumbe Mungu wako watu waliojiwekea. Sasa Mungu alipotuunganisha pia na hapa, mimi ni mwe FPCT. Sehemu nyingine ukiingia inabidi unapohubiri tazamaga hivi au hivi. Hata ukitaka kuhubiri sema haleluya, usitazame sana hivi, ujumbe utahama. Hapo unasema hivi, je, hivi na hao watafika huko? Hiyo tunaacha mwenyewe, anajua mwenyewe. Mimi sisemi hivi, anajua mwenyewe. Lakini nilipoona sasa macho yangu yanashuhudia. Nilipofika Mbeya nikajua kumbe hatuko peke yetu, Bwana na watu wake. Amen. Bwana na watu wake. Mungu awabariki wapendwa wangu. Naomba muendelee. Muendelee. Sehemu nyingine sisi tunaitwa wenye sheria. Tunaita wenye sheria watu wa zamani, wa kizamani. Lakini pia sheria nayo ni nzuri. Maada imetoka kwa Bwana.
Amen.
Ni nzuri.
Amen.
Inapendeza. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuwaona. Nimefurahi kuwaona. Mdumu kusonga mbele. Mimi sisi tumekuja kuwasalimia. Tumekuja tuwasalimie. Sasa unaposalimia sinabidi, unapokutana na mpendwa wako sinabidi uongee mawili matatu. Hata nimesikia baba pale anasema kesho na Jumapili tutaongea. Mimi ni Mnyakyusa niliokoka na Kiswahili changu nitakichukuliaga hivyo hivyo.
Chukuliaga hivi hivi. Na pia kuna mambo fulani ambayo tutaongea. Unajua dunia ya sasa, dunia sasa inataka, tuko mwishoni, inabidi kuwa macho, kuwa macho, kuwa macho. Kuna watu fulani siwasemi, ila nitawasema. Sio mnasoma Biblia? Mungu akamwambia mchukue mtu fulani. Akamchukua. Alipomchukua akamchukua kama mke. Watu wawili wakainuka juu yake. Wakaanza kama kumdharau kuwa kwani tu yeye anasema na Mungu tu peke yake. Lakini kwa sheria zao alikuwa na haki, kwa sababu alichukua mtu ambaye kwa kawaida yao asingeweza kumuoa. Mnamkumbuka jamani, tena alikuwa ni mpole sana huyu ndugu, mpole sana, jina lake mnamkumbuka, mpole. Hata mkuu wa wakuu aliyemfanya amemsifia pia. Bwana tusaidie. Amemsifia na amesema, yani amemsifikiria, ukisifiwa aliyefanya bahari, aliyefanya nyangumi, aliyefanya mito na vijito, akaiamuru hiyo bahari, hiyo miti ilikuwa inakwenda inakwenda, akainyoshia mwenyewe. Sasa tutapita hapa. Mito ya kutoka wapi? Kuna mito sisi inatoka mkoa wa Mbeya inakuja bahari Hindi. Nani ambaye alikuwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Mao wa China. Kamwambie mito ya China, amewambia kajito kokote, hebu pita hapa, akakubali. Akasema we nani wewe?
Yes.
Sisi tumefanywa kabla ya wewe kufanya. Hatukujui, hatukutambui wewe. Yeye huyo akaiamuru mito mbalimbali, hebu pita hapa, yote ikatii kati ya amri. Sawa bosi, vijito vikaenda hivyo, vinaenda vinaenda. Alafu kule inakokwenda sio mito tu 10, ni mito mingi na mingi. Akaiambia hiyo mito inapokusanyika, akaiambia usivuke mpaka hapa. Lakini mito inaingia na kuingia na kuingia, haijai, haibomoki, nayo inaitwa bahari. Sasa fikiri, huyo anamsifia Musa. Mimi nasema Mungu nijalie na mimi, nipe neema hiyo, nipe neema, hata kama katone kamoja kadogo katanitosha. Kiu yako ni ipi? Mi kiu yangu nataka niupendezeshe moyo wa Baba mbinguni. Niupendezeshe moyo wa Baba aliye mfalme wa wafalme. Nimpendezeshe yeye aliyenifanya, nimpendezeshe yeye aliyeniweka. Na wewe mpendwa, nakualika tuwe na kiu tumpendezeshe yeye, maana siku moja eti tutaondoka, tutakwenda kwake. Sasa ndugu yangu, usipomtii yeye utaenda wapi? Mimi nafikiri tumpendezeshe yeye. Akawa anasema kwa watu kuwa tutatoa muda usia, sijui nini usia, vyote moyoni mwangu viko vingi vingi tu. Sasa tufanye si hivi navyo vinatosha hivi. Hivi navyo vinatosha. Nini mpendwa, dunia imeharibika. Dunia sio yetu. Tumtumikie.
Kuomba ni lazima, kuomba ni lazima, lakini ziko baraka zingine hazitokani na kuomba. Ziko zingine hazitokani na kuomba. Ziko vitu vingine. Hebu angalia, Ibrahim alikuwa aombi wapendwa? Alikuwa anaomba. Wote kwenye Biblia, wote walioshinda walikuwa wanaomba. Lakini unakuta kuna vitu fulani ukiangalia, kilitendeka kitu cha ziada cha zaidi kikachokonyoa kitu kutokea. Amen. Hebu angalia, tuangalie kitu kimoja, mfano mmoja mdogo tu. Yesu Kristo anaenda kubatizwa, kwanza anashindana na Yohana. Tungelikuwa ni sisi, ningelikuwa ni mimi, hey. Kumbe amenitambua mimi ni nani. Basi sawa, kuna kubatizwa na wewe, umetambua kuwa mimi ni bosi mkubwa, basi. Lakini angalia, Yesu anasema hivi, kubali kwa kuwa ndivyo tupasavyo kutimiza haki yote. Haki yote. Sasa unapotimiza, nikagundua kitu kimoja, Mungu anaweza akaweka mimi nasema hakuna mtoto mdogo ambaye hata kakiwa katoto kadogo kama kaka, lakini akiinuliwa na Mungu, usiangalie ule umri ule, angalia kile kitu kilichowekwa ndani yake. Kile kilichowekwa kitu ndani yake ndicho kitakachokusaidia wewe. Hivi wewe umepewa chakula na mama kwenye sahani, kwa nini umenipa sahani yenye maua? Kwa nini umenipa sahani ya mfupa? Kinachotakiwa sio ni chakula, lakini ile sahani ni safi. Basi usiangalie sahani, angalia chakula kilichoko kule. Yohana ikabidi akubali. Tazama, alipokubali sasa ndipo penye pointi yangu. Alipokubali amebatizwa, sauti inafanyeje? Inasikika. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sababu gani? Kulikuwa na utii kule ndani, hakuangalia unani. Na sisi mpendwa, kuna vitu fulani tunaweza tukavipata kutokana na utii wetu wa kutenda. Unaweza kweli ukawepo ibadani, unaweza kweli ukafanya vitu vingine, lakini mpendwa, hebu ili upokee baraka, fanya kitu kingine cha zaidi. Nafikiri siku ngapi hizi? Sio tutafundishana, tutakumbushana. Amen. Nirudi kwa huyo jamaa, kwa huyo ndugu yetu, kwa mtu mwingine huyo anaitwa, alimtoa katoto kako na mwenye kamoja tu. Mnaona? Na nyie mnafahamu, sio mnajua Biblia. Tena likapata mke wake, alikuwa sio kijana, alikuwa mzee. Alizeka mzee, alikuwa mzee, akakapata. Sasa nafikiri hata mimba wakati amebeba, maana mimba lazima itokeze hivi. Sasa kama alikuwa mzee, sasa ina maana mimba. Hebu fikiria sasa uzee, huyu amebeba mimba, mimba inaangalia ardhi, inaangalia ardhi. Mimi nafikiri kuwa Mungu alikuwa anatukuzwa na ili habari zake zivume kuwa mwingine anasema, unajua kweli ilikuwa ni historia kweli kwa sana, lakini mimi pia kilikuwa ni kicheko cha furaha cha story kubwa hata kwa dunia.
Historia kingine kadogo kapo pia, sio kadogo tu. Je, mnaonaje wa mama mmeweka hivi? Si pale Kagera, si ni historia kidogo. Mmoja jana amenishuhudia anafanya mambo ya madini, madawa ya madini. Ni mama moja amevaa kwenda kazini, anakaa huko Chunya, kila Jumapili anakuwepo kanisani. Sasa eti anakwenda anasema, mama mtumishi, mama mtumishi. Ameingia ofisini, hotelini, mama mtumishi. Anapita anaenda kununua, mama mtumishi. Hajawahi kumwambia hivyo. Akasema, kumbe hiki kuna siri kubwa. Kumbe ukivaa unaitwa mama mtumishi. Jamani, hilo jamani sio jambo moja zuri sana la kuita mama mtumishi. Akaniambia, akanishuhudia mambo mengi. Sasa ili Mungu ajulikane kwako, hebu mpendwa, tumuombe Mungu atupe neema tufanye kitu kingine cha ziada ili Bwana ajulikane. Kuna mambo mengi ili Mungu apate kubariki, Mungu aonekane. Mimi nasema baraka yangu kubwa, hata ningenyimwa na vingine vyote, nifike mbinguni nikamuone Bwana. Nikamuone Bwana. Hilo tu nina kiu nalo. Hata kama ukisema nyumba usipate nyumba, lakini Biblia inasema acha nifike. Usipate gari, acha nifike. Maana nikamuone Mwokozi wangu, na nitakapofika pale tu, kama ingekuwa inawezekana. Kuna kawimbo moja kwenye tenzi, nitamjua, nitamjua. Nifika nitasema mimi kwanza nataka nimuone Mwokozi wangu kwanza. Kwa nini muone Mwokozi wako? Alijitoa maisha yake kwa ajili yangu mimi, nisiyetamanika, nisiyetazamika, nisiyechagulika na wanadamu na ulimwengu, hata nisiyechagulika na ardhi hii, lakini Bwana alinichagua ningali mchafu, nimuone yeye kwanza. Acha Bwana, tasema huyu jamaa mbona anasema tu lakini hasomi Biblia. Lakini nani aliyosema haya upendo sio napatana naye pia. Mimi kwa sisomi mfungu, nimemsoma Musa, nimemsoma Elia. Sawa wapendwa, nimemsoma Ibrahimu, nimemsoma Mariamu. Sio Mariamu, nimemsema huyo Yesu. Na sawa nimemsema, ila Yesu nimemsema naye, sio? Jamani, sio ni Biblia huko sasa jamani. Mseme imeleta kitu kigeni. Maana mimi nasema huenda hiyo mchungaji alivyosema mlikuwa na hamu kweli. Tuwaona watu wanaowasema hawa ni mapande ya watu, kumbe ni tudogo dogo. Wanakuja watu ni wasomi, wataingia Kiingereza sana, wala mimi nafahamu lugha mbili tu, lakini na lugha nyingine nimewapita wote. Na nyinyi labda tuko pamoja na nyinyi. Naona Kiswahili na Kinyakyusa. Kiingereza unakijua wewe. Sawa pendwa wangu. Lakini ukikisema sema kidogo utaelewa kidogo. 0.0001 utakijua kidogo. Je, ulitaka niongee Kiingereza? Ulitaka niongee Kiswahili? Niongee Kinyakyusa? Niongee Kisafa? La hasha. Kitu kikubwa tulete kile ambacho Mungu ametupa kwako. Amen. Kwa hiyo usiangalie ulafudhi wangu ya Kinyakyusa ya Kiswahili. Huyu ni Mnyakyusa, lafudhi yake ni Kinyakyusa. Haitasaidii. Sikiliza kile ambacho tumemwomba Mungu. Mungu atusaidie. Tusaidiane pamoja. Bwana asifiwe sana. Hebu tunaomba tushike.
Kwa kitabu cha Yohana ambacho wote tunakifahamu na kifungu kidogo tu. Siulizi muda tunamaliza saa ngapi, ili nikimaliza useme aliambiwa muda. Na mimi sitaki kuchelewa. Dar es Salaam mnaenda kwa mida. Dar es Salaam mnaenda kwa mida. Naomba tufungue mstari mlango wa Yohana 3:3. Mstari ule tunaujua sana. Watu wengine wanasema tunawasomeaga watu wasiookoka, ndio tunautumia huo mstari kuwajulisha Mungu alivyo. Lakini mimi naomba pia ili neno pia mimi linanifaa mimi pia. Na wewe kama inakufaa basi utanyamaza kimya. Utasema ili mbona ametumia mimi napenda tulitumie hilo neno. Kwa maana jinsi hii si wapendwa. Mimi naupenda sana hiyo. Hilo neno mimi linanifanya vizuri kuwa nilipendwa nisiyependeka, nilitafutwa nisiyetafutika, nilikumbukwa nisiyekumbukwa, nimewekwa nisiyewekekwa. Pendo, hebu fungua ule mstari wa 16 alafu nisaidie kusoma. Mke wangu atakuja atakapofundisha. Tunamshukuru Mungu ametupa tu siku. Nakutana maandishi kidogo hatuoni vizuri, hatuoni macho yetu.
Kitabu cha Yohana.
Mimi naona vizuri, lakini naona babaika vizuri. Soma hapo.
Kitabu cha Yohana 3 na mstari ule wa 16, neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante. Asante sana. Amen. Bwana asifiwe. Umesoma vizuri kweli. Nashukuru sana. Lakini pia hapa nimefika nyumbani. Sawa jamani. Msije mkasema sasa wewe unataka kutuingilia. Nimefika nyumbani wapendwa. Amen. Na hapa ushauri. Na hapa ushauri. Tunzeni Biblia hizi. Umesikia? Tunzeni nini? Ukitokea kazini ni sawa. Lakini ukitoka nyumbani, nimeisahau Biblia, acha tutatumia kwenye simu. Hapana. Chukueni Biblia. Amen. Nisiseme mengi. Shika hivi Biblia kusoma hivi ina utisho wake. Nimeona watu wengine tena nakuta wanachukua zile, hatusemi sana, ziko kubwa kubwa zile. Fungua neno la Mungu. Tumieni hizi. Sawa pendo. Nzuri. Kazini sawa. Mimi mwenyewe ninayo. Ninayo mimi. Ninayo. Hapa. Mimi naita ni shotgun. Shotgun. Tupo tu pistol. Kabisa mtu akiweka hivi aoni. Naweza nikawa na pistol hapa nikakaa vizuri. Kapapo kwa papo mashambulizi hapo. Lakini shotgun inaenda mbali. Naweka marisasi ndio hii. Popo popo popo. Naweza inazungusha. Lakini pistol uwezo kazungusha, inabeba marisasi machache. Kapisto ka hapa hapa na hapa. Hata mtu mwingine hajui wana pistol pia anachoma pap. Pop. Lakini shotgun ni refu.
Kuna kaneno gani kanakuja pale ka ajabu? Hata kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Ehe, sawa. Hata tunaondoka kwenye kupenda pale, tunakodoa macho. Amesema hata. Sasa unaiacha hiyo, unaanza kukodoa macho pale sasa. Hata kuna hiki kitu sasa ni kubwa, lakini kiko kikubwa zaidi ambacho sasa jambo gani linatokea hapo kubwa kweli? Imani pasipo matendo imefanyaje? Mtu mwingine anasema haya, onyesha imani yako, mimi nakuonyesha matendo. Hakuna tendo lisilotokana na imani. Kwa hiyo mimi nikibeba matendo hapa, tayari utajua imani imefanyika pale. Sasa huyu anasema hata kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Wanyama. Mimi nasema kama ni wanyama sawa. Mimi kivyangu nasema alinipenda mimi. Alinipenda mimi. Ni samaki sawa, lakini mimi nasema alinipenda mimi. Aliwapenda wanadamu. Hata hilo hata ni kubwa mno. Ndio ambalo mnasema hivi, jamani, ziko baraka ambazo zinatokana baada ya kufanya kitu fulani. Hata kamtoa nani? Mwanae. Kamtoa Kristo, ambaye kwa Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka hata 4 pale inakupa kuwa ni mtu wa jinsi gani. Ndipo unapata pale vitu kuwa kumbe pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kumbe kupitia yeye vitu vyote vikafanyika hapo. Aha, pia mimi nikawa nafikiria. Watu wengine wanasema unajua mwanadamu akaanza tu kuumba tu kufinyanga tu. Hapana. Alifanya kibubububu? Hapana. Alisema na tuumbe mtu kwa mfano. Kwani aliumba kibububu pale? Alisema. Angekuwa peke yake angesema pale na tuumbe mtu. Alisema na nifanye mtu, niumbe mtu, tuumbe. Jamani, sio na Biblia ya Kiingereza kidogo, kalugha fulani pa. Nani naye? Mnaweza mngeangalia tofauti ya Kiswahili kwa Kiingereza inatoa neno fulani zuri sana maana yake. Sasa tukija mahali hapo, hata kamtoa mwanae pekee ili nini? Tusipotee. Unakuta Kristo anatokeza. Anapotokeza sasa unaanza kuona Mungu alivyo. Unaanza kuona jinsi alivyo na huruma, alivyo na upendo, alivyo na rehema, alivyo na fadhili. Yani kwa lugha fulani ya Kinyakyusa liko lugha moja ambaye hatakiwi mtu yoyote aitwe duniani mwenye sifa hiyo nitakayosema. Haitakiwi hata mfalme yoyote aitwe. Kuna wafalme na Biblia inatamka hapo, lakini jina hilo hatakiwi atamkwe mtu mwingine yoyote. Neno hilo mponjoli, we mponjoli, yaani mponjoli imebeba sifa zote. Mwanadamu hana sifa zote, anaweza kawa na sifa hii lakini hii akakosa. Hapo kampatiki, hapo kamkosesha, hapo kampatiki, hapo ukaja kupiga macho ukakuta ni 50 kwa 100 bwana. Lakini Mungu, neno mponjoli ni tiki zote, tiki zote. Lolote utakalolisema kwa lugha yako yoyote ya Kinyakyusa inachukua. Amen. Sasa Mungu wetu unaanza kuona pamoja na uungu wake, pamoja na yote alivyoviumba vitu vyote, mambo yote. Unapokuja kwa mwanadamu unachukua mamaksi yote aliyofanya kule, unakuja kuyatua kwa mwanadamu, kuwa huyu Mungu ni mkuu sana. Mnyama alimkosea nini? Mnyama amewahi kumkosea? Samaki amewahi kumkosea Mungu? Ndege amewahi kumkosea Mungu? Hakuna ndege wakati asubuhi anajua kumsifu Mungu, anajua kumwamsha Bwana, umeniamsha vizuri, umenilinda. Na leo Bwana sina chakula chochote, najua nitakula, nitashiba, utaniongoza. Nende nikale chakula nisichogharamia, wewe umeniwekea. Anamuongoza po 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 kwenye ulezi wa watu, anakula pale. Anapokwenda kulala anasema asante Bwana, chole chole, asante Bwana, ninafurahi, naenda kulala nimeshiba. Hajakosea. Simba ambaye ni mfalme wa msitu hajamkosea. Samaki hajamkosea. Hata chura hajamwahi kumkosea Mungu. Lakini hili ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, nimemkosea ambaye alikaweka ufahamu ndani yangu, akanipa uungu wake ndani yangu, akaweka kila kitu ndani yangu, ama akaviweka vitu vyote vyote ni vitawale hapa, ninaenda kumkosea yeye tena. Nataka tujifunze kuhusu baraka. Kuna baraka ambayo unaweza ukazipata kutokana baada ya kufanya kitu fulani. Sasa huyu sasa, ili ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu. Nasema ni mwanadamu kwanza, nijitambue kwa mimi nilikuwa sio mzuri, hata uzuri hata ubora nilikuwa sina. Lakini Kristo Mungu Baba, mfalme wa wafalme, aliye mtakatifu wa watakatifu, asiye na hila, asiye na wazo lote baya, hakuwa nao baya wote na ana na hatakuwa hivyo. Yeye ni mtakatifu toka mmoja mpaka mwisho, A to Z. Yeye ni mtakatifu. Akasahau yote ya ubaya wangu, akamtuma Yesu Kristo. Unaona hapo anasema hata akamtoa mwanae pekee ili awaokoe watu. Lile tendo lile ni ushangazo kwa vizazi na vizazi, ni ushangazo hata kwa wanyama, ni ushangazo hata kwa wanyama, hata kwa ndege, hata kwa udongo huu tunaokanyaga. Unashangaa pendo la Mungu lilivyokuwa kubwa kwetu. Narudia hapo, ni ushangao mkubwa wa upendo wa Mungu. Ushangao huu hauko kwa wanadamu, hata kwa wanyama. Haleluya! Hata kwa ndege, hata kwa udongo unashangaa upendo wa Bwana. Sisi ambao tulikuwa tumeharibika, tunaukanyaga udongo ambao pia tukauharibu wenyewe, huyu Mungu anatupenda wanadamu kwa kumtoa mwana Yesu. Hilo kwangu mimi binafsi, sasa Mungu nisaidie. Amenitoa kule, kunitoa kule ninasema Bwana nisaidie, nikutumikie mpaka mwisho. Hata kama sitakuwa mimi ndugu zangu wapendwa, hata kama sitakuwa na ghorofa, hata kama sitakuwa na senti yoyote, mimi furaha yangu kubwa nimtumikie huyu aliyenipenda ikiwa ni baya. Kaneno kale hata wewe, mbona sasa unatumika? Mbona sasa unaenda kanisa kila siku? Mbona sasa unatumika? Sema wewe sijafikia.
Bado nina madeni kubwa sana. Hata nitakapoondoka duniani hilo deni nitakuwa sijalilipa. Sababu gani? Mungu alijitoa. Kwa hiyo tunaona upendo wa Bwana kwa kujitoa kwake. Sasa ukija sasa, mtu mmoja ambaye ni Petro, ni Paulo, sema ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Ni kitu gani? Nafikiri alifikiria na mimi niliposema hata udongo unashangaa, hata wanyama wanashangaa. Unajua wanyama wanajua, wanafahamu kuwa tulimkosea Mungu wetu. Maana si wanyama ibidi watupigie saluti. Lakini tazama lisimba tayari. Tazama kila kitu. Mimi najua wewe ulimkosea Mungu. Ulimkosea Mungu. Angepewa nafasi mnyama apewe nafasi hapa. Apewe nafasi kusema Mungu sitakosea kama mimi. Acha hiyo mwanadamu nilikosea. Mimi hapana. Lakini asifiwe Bwana, pamoja na kumkosea Mungu akamtoa mwana Yesu aturudishe kwenye nafasi yake mwenyewe. Sasa tumtumikie Bwana hapo. Sasa niliposema udongo, nikasema kuna mfalme mmoja, kiongozi mmoja wa dunia aliongea neno fulani kwa wenye lugha fulani. Hiyo lugha ilikuwa ya kwao. Sasa wakaanza kutafuta kwenye kamusi zao, huyo mtu siku hizi hayupo aliyeongea huyo. Sasa wakataka kusema, hiki Kiingereza hicho kisema hiki, mbona hakuna? Hakuna. Eti wengine anasema alichanganya, eti alichanganya kilugha na kilugha chake. Mimi sijui, mimi sielewi. Narudi hapo nipo mimi naanza kufikiria kwa huu upendo wa Mungu. Niliposema hata udongo unashangaa, maana udongo ulipata adhabu kutokana na sisi. Udongo ulipata adhabu kutokana na sisi. Unaona? Hata wanyama nao pia walipata adhabu kutokana na sisi. Unaona? Sasa udongo sio tunaukanyaga. Tunapokanyaga sema yani sasa huyu aliyeharibika ndio anakuja tena, yeye aliyemfanya na aliyetufanya sisi, anakuja kwa ajili yake eti kumuokoa, ambao huenda ningekuwa ni mimi udongo ningesema hakuna. Hata ningekuwa ni mimi mtoto akinikasirisha, haujapata kuona neno, wewe sio mtoto wangu tena, urafiki wangu umeishia hapo na wewe. Anasema hivyo tu, kuna kitu fulani kimetendeka kibaya. Hebu fikiria, mbebe Mungu sasa na wewe ulichokisema. Unasema, hey, kumbe mimi jamani, kumbe mimi wa kwanza kunizira alitakiwa awe Mungu. Sasa mimi nakombolewa sasa na huyo mtu. Sasa unachotakiwa mpendwa wangu, ule upendo wa kumtumikia Mungu ili upokee baraka, tunatakiwa tuwe na upendo wa kimungu wa kutenda. Amen. Hata akamtoa mwanae pekee ili atuokoe wanadamu. Kwa hiyo tunaona Mungu alifanya pendo la pendo ni jambo lingine. Kujitoa sasa, kutenda ni kitu kingine pia. Kutenda ndio kinajulisha wewe una upendo gani, una jambo gani ndani yako, ndio linadhihirisha kwa watu, kwa yule bwana, usimuone hivi bwana. Yule ndio Mungu anaanza kutofautisha sasa. Usipende kwa maneno, penda kwa matendo. Bwana tusaidie. Nitumie mfano wa mke wangu. Nitumie mfano wa mke wangu. Nikisema Mke wangu nampenda na yeye sema ananipenda. Kuna vitu fulani tunatendeana ni kama uthibitisho wa kumwonyesha kuwa napenda. Hata siposema anasema najua mume wangu ananipenda, si anaona tendo fulani kutenda. Hata siposema nampenda, naweza nikasema kwa mke wangu napenda, napenda. Nasema, kama nanipenda mbona? Si naweza nikajitutumua sana kwenu sana, mpaka watu wengine wakuta nampiga mabega. Unapompiga mabega hapa anasema ungeacha kabisa. Unanipiga mabega mbele za watu kudhihirisha kuwa nakupenda, kumbe hilo kumbe unalijua mwenyewe sasa. Lakini kama kuna, angalia, Mungu anasema kwa maana jinsi aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Mimi nasema hata kama Bwana hajasema kuwa nakupenda, lakini matendo yake yamesema ananipenda. Hata kama unasema mbona si Mungu hajasema kuwa anakupenda mchungaji Mwantona, hapana, nasema mimi Bwana ananipenda, maana matendo yake yameongea kwangu. Kwa hiyo hata Mungu naye pia unapomtendea, unapofanya kazi yake, pendwa wangu, mbinguni zinakujua kuwa wewe unampenda Mungu. Sababu gani? Unafanya. Mungu akia, jamani, sio kuna kitabu cha matendo, sio wapendwa wangu. Hata kama Mungu hajasema wewe nampenda sana Yusufu, mkasikia sauti, wanaangalia kwenye kitabu chako cha matendo. Yusufu, kuna ajali imetekwa kule, na wametia sahihi kabisa, Yusufu angamizwe kwa ajali. Mungu anasema we jamaa, sio kuna mtu mmoja, we umetoka wapi mjamaa? Asema nimetoka huko na huko kuzunguka kuzunguka huko na huko. Huyu mfalme mkuu huyu akamwambia, mkuu wa huko, umemwona mtu wangu? Hebu angalia. Kwani alitangaza ni kwa yule jamaa? Kajina nikudokeze kidogo, anaitwa Ayubu. Nikudokeze kidogo. Kwani Ayubu mtoto wangu, wangu, nini? Na watu wakasikia? Asha, hakuna. Lakini tulijali jamaa lile limetoka, umetoka huko na huko na humo, lakini umemwona mtu wangu? Kwani alisema na Ayubu naye alikuwa anasikia? Mmoja yuko tu pale tu, yuko pale. Wewe ni jamaa lenyewe likaleta hoja. Hapana wewe. Sio kwanza anafanya hivyo umembarikia. Anasema sawa. Ng'ombe kweli, ng'ombe nimembarikia, na punda na ngamia zipo, kondoo zipo, na ukumbi mwingine upo. Lakini hata vikiondoka hivi sasa naweza nikambariki tena. Akaendelea duniani. Lakini uhai nikimtoa hataonekana duniani, atakuwa ameondoka moja kwa moja amekuja kwangu. Sasa watu watajueje? Anasema haya Bwana, sawa umesema ni baya. Kaviguse vyote viko mikononi mwako, kaguse. Kwani alichelewa, kakimbia haraka. Ti watoto ti mali ti na kamke kake na kenyewe kakaona mali zimeondoka kila kitu. We mke wangu, we mume wangu, mkufuru huyu Mungu ukafe. Hasa nikifa mke wangu utakuwa na wanani sasa? Lakini kaka naongea kama mwanamke. Kama mwanamke Yanapokupata mambo. Lakini angalia pale, Mungu anamwangalia huyu ndugu matendo yake anayoyatenda, ndipo mabaya yanapokuja Mungu anamzingira, sababu yakimpata atakosa kutenda. Yuko mtu mwingine pia yuko kwenye matendo kila siku anafanya mema, anafanya na kuomba. Akamwambia hivi, we ndugu, jina lako nalijua na wewe pia, sadaka zako na nini, sala zako ziko wapi? Ziko kule, zimefika. Unaona nini mpendo? Kumbe ukitaka pia baraka zingine zinatokana na kutenda jambo. Unaweza ukalindwa. Hata wapendwa, yuko mama mmoja sisi pale wanaingia sasa kwenye miaka karibu 100 sasa. Huyu unamuona anaimba, mama mmoja anaimba kwaya, mzee ni mzee, ana pafu moja mfanyikazi, wakati anaokoka akaniambia huyu mama hataki kubeba mizigo mizito. Nikasema ukishaokoka kwa Yesu anakurenew tena. Wamama, wazee wangu, tukazane kwa Yesu. Yeye Mungu anatufinyanga tu vile. Unakuja mwaka 2027 wanafikiri ni vijana, kumbe wewe hapana. Mpaka wanaweza aka mama kanafikiri kana miaka labda hivi. Mwacha kutaja sema nini? Hapana, ni kwa habari ya Yesu Kristo. Anatupa bonus, ametukatia bima ya afya isiyoingiliwa na hila yoyote ya shetani. Unapomtumikia iko baraka. Bwana tusaidie. Mtu yule utakazana, Mungu wangu naomba nibariki, Bwana nibariki, kesho nibariki, nibariki, nibariki. Anaangalia unafanya nini?
Amen.
Hata kareso hakuna, ila tu jina nibariki, nibariki, nibariki. Hata Mungu mwenyewe ndio sema hata akamtoa mwana pekee. Si ndio Mungu sasa tunasema wa kuabudiwa ni yeye peke yake, hakuna aliye kama yeye. Utasema maneno mengi, niseme neno la Kinyakyusa, wewe mponjoli, uponjoli wako umetokana na nini? Hata akamtoa mwana pekee. Na wewe pia unapofanya vitu vingine zaidi ya pale unapowaza, Mungu anakuinua zaidi. Mungu atakuzungushia ulinzi wake. Mungu atakuwa pamoja nao unapolala. Mungu atakulinda hata yakitoka makombora ya jinsi gani atomic kutoka shetani, Mungu atatuma patriotic lake litakulinda. Kwa nini likulinde? Kwa sababu na jambo la ziada. Akamwambia mtu mmoja pale, wanipenda kuliko hawa, wanipenda kuliko hawa. Sio nakakumbuka kamstari kuliko hawa. Fikiri sana lile neno lile. Kwani anasema wanipenda kuliko? Wewe sasa naomba hebu tumike kuliko aliye wa upande wa kushoto, aliye na upande wa kulia, aliye nyuma yako, aliye ili nini? Mungu akutazame zaidi kuliko. Hiyo ndio baraka. Sasa nibariki Mungu, nibariki toka nimeokoka, nibariki Bwana mpaka nini, nipe na gari. Kuna wimbo fulani nikale, nipe na gari, nipe na gari, nipe na nyumba. Mumeusikia huo wimbo? Nikasema wanasema wasichokijua, wanasema wasichokijua. Sasa nasema nipe na gari, Nipe na gari. Kama hiki kameharibika, mwanangu toa ile, mbona kuna akaunti yako kule, kuna inasoma kule, kuna malipo iko. Hebu katoa hata shilingi 500,000 tu. Toa. Oh Bwana. Yaani na mipango mingi sana. Tena kama wanaume tuna mipango. Mwanaume tuna mipango. Oh Bwana, mambo mengi sana. Nipe na gari, nipe na nyumba. Mungu asema wewe tu mimi nakwambia hata kabaiki tu. Leo unasema nipe nyumba, itakuja hivi. Bwana, wengine tunakula vyakula visivyopimwa. Havipimwi wapendwa. Afya hizi tulizo nazo ukiziangalia mwisho wa jibu la mwisho kule unamtukuza Mungu. Ukiangalia ile afya ile, yeye chakula kimepimwa, alafu nakuta mayai, sio mayai ya kisasa, ya kienyeji, nyama yenyewe zimepimwa. Kila wakati, kila wiki anaenda kupima afya yake ikoje, pima figo, pima ini, pima nini. Anaenda kwa hiki chakula hakina afya nzuri, kimekaanga hichi na nini. Wewe unadhania mafuta wanakula kama mafuta kama haya. Sasa mwishoni huko, mwishoni huko wanamtukuza Mungu hapo. Na mwishoni kule wanamwambia kuna pressure, kuna nini nini tena. Anapokwenda kulala wanatangulia kwenda kule chumbani, wanacheki ni salama. Blanketi anayojifunika anajifunika kama hapo. Lakini sisi
Na kwenye mtaro tunalala.
Yesu, asante Bwana kwa jina la Yesu. Yesu ndio blanketi lako Bwana. Yesu. Unajilaza po, unaanza kuota ndoto. Haleluya. Unaona mwingine ni kama unapaa juu. Haleluya. Unaamka asubuhi, Yesu asante. Haleluya. Yesu mzuri. Sasa kutumika kutakuletea baraka. Amen. Sio tusema Mungu nibariki. Bwana, neno nibariki ni hata usiliseme, lakini we Mungu nataka kunibariki. Sinakumbuka jamaa fulani wakati mzee akamwambia mtoto kanitafutie, ijapo naye hakujua kupiga mahesabu vizuri, akaenda kuwinda. Mama yake akamwambia yule mdogo, wewe baba yako ameambia hebu ingia mule kwenye zizi katafute mara moja huko wewe. Ya mama kuna pulani, tafuta mara moja. Akatafuta, sasa fanya kinga. Alikuwa na manywele nywele hapa, malaika yule kaka yake akamweka ngozi. Baba sasa wewe hakuna. Akaandaa mara moja, baba chukua hii. Alimwambia mkubwa, andaa unipe nikubariki. Kwani alisema omba? Kate kaleta. Mungu na mwenyewe anamtoa mtoto wake. Kamtoa Yesu. Yesu sasa akapewa jina ambalo linapita majina yote, jina la kisultani na masultani, na kila goti litapigwa kwake, kusema wewe ni Bwana. Bwana. Wengine wanasema kuna wimbo fulani, teke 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 kule, piga shida. Hii watu nini? Sikatai. Siwapingi jamani, mseme mtu ambaye nini mpendwa, ukoje kwa Mungu? Mungu anakutazama vipi? Kitabu cha Matendo kimejaa nini? Unaposema nibariki, Mungu abariki, anaingia kwenye kitabu cha matendo yako. Mambo yako unafanyeje? Unampenda kweli? Baraka wapendwa ziko za aina tofauti. Nimalize kwa ushuhuda kadogo. Nasikia mtu mmoja nikawa napata ushuhuda kweli, anafundisha mambo ya upendo na mke wake kwa baba. Upendo, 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 upendo. Mke wake kwa baba. Mungu akasema, hey.
Lina ushika lile neno lioshika linashika sasa. Sasa huyu mtu akionekana huku kuko kitu fulani kimeshika huku. Amen. Anasema hey. Wow. Na sio mnafahamu akina mama. Tofauti na sisi wanaume. Hey! Jamani. Akatoka. Nini? Hey. Nimesa. Mume wako amefundisha. Hey, amefundisha hivi kwenu. Kwenu amefundisha. Kama ingekuwa hivi. Sasa unafanya ni siri na Mungu. Nini mpendwa? Tunapenda tumpendezeshe Mungu anayetazama mambo ya sirini, tumtumikie Mungu anayetazama mambo ya sirini. Kwa wanadamu wapendwa, tusitake kuwa tuonekane kwao, tuonekane kwa mfalme wa wafalme. Huyo huyo tumtumikie, na huyo ndiye atakaye kuinua na kukubarikia. Kusema Mungu nampenda, Mungu anatia tiki. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa wangu, hebu njoo tumekumbushana hapo. Sasa yule ndugu aliyeleta chakula kumpelekea baba yake, nyie ni wasomaji wa Biblia sana, Biblia sana. Si alitoa baraka wapendwa? Si alitoa baraka? Hebu angalia, angalia mama mmoja kwa mfalme mmoja mkuu ambao ulimwengu unamjua, ulimwengu unatetemeka, alitoa mafuta kwenda kumpaka. Jina lake ni kukumbusha na ulijua, Yesu Kristo alienda kupakwa kabla ya kufa kwake, aliletewa na mama pale, kampaka Mariamu nzuri inayonukia, nafikiri harufu ikatanda, japo wengine sasa mna sawa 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 sawa, lakini nikajua ila harufu na alivyopakwa ni jamaa moja la wivu, lilikuwa ni tunza hazina. Unafanya vitu tukigeuzwa huko tugarudi. Sasa jamani, huwa angalia maskini, mbona mnao siku zote sasa na nyinyi? Yaani vitu vinavyotolewa kwako wanavyonipa mimi ndio mnakuwa. Na sasa na mtu anapewa mchungaji sasa, hivi basi hii. Wewe umekosea, tungepiga budget na nimeona kujengo kwenu kukubwa kule. Ile kubwa lile jengo lile. Tungejenga jengo. Wewe ujenge jengo ambalo mtu ametoa. Tafuta ya kwako. Tafuta, usiwe na wivu. Mwambie mwenzako usiwe na wivu. Sasa alipotoa kile kitu, Yesu alisema patakapohubiriwa Injili na ili jambo la huyu mwanamke itafanyaje? Hebu niambie, asingetoa yule mama, Yesu angekuwa na neno la kusema? Mpaka leo tunamsema, angalia miaka mingapi imepita na mpaka tunabarikiwa. Kumbe na wewe useme Mungu nibariki Bwana, nibariki Bwana, nibariki. Ulikafunga na kufunga, nibariki. Mungu asema wewe huku vyangu leto. Ukitoa tunaweza kuomba kitu, Bwana naomba nikumbuke. Unaposema nikumbuke, umepiga hiyo yani bomu kubwa hilo. Tayari tosha, Mungu anaweza kukumbuka. Maana naona nini? Kitabu kimeandikwa kule, kuna ripoti zako. We ripoti hata kutoa shilingi 500 hakuna. Amen. Bwana tusaidie. Naenda kumalizia hapo. Maana ningeenda kwa mchungaji angeniambia saa 5, saa 10 na saa 11:30 mwisho ibada. Ningeanza kuhukumiwa moyoni. Au ningekatisha kidogo, sasa mbona hapo hujamaliza, umepunguza. Sasa niko katikati hapo balance. Naenda kumaliza hapo sasa. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa wangu, Ninachotaka kukuomba tukumbushane, watu wa Mbeya na watu wa Dar es Salaam, mahali hapa ni wapi? Tegeta. Tukaonane kwa Bwana, lakini tusionane kwa Bwana tu pale, tukaonane tukivikwa vitu fulani vya maana ambavyo vimetokana na kutenda kwema. Sijakataza kuomba, tuombe sana, lakini pia maombi mengine hutaki kuomba, tenda ili Mungu afanye. Amen. Nataka kuolewa. Nataka kuolewa. Uniolewe. Sasa uolewe. Tusiseme sana. Kitu gani unakifanya? Kitu gani unakifanya? Ndio watu wengine wanakuambia, wanafikiri uzuri wa kujipodoa hivi kufanya mpaka anaweka na vitu. Niliona mama mmoja ametoboa ulimi. Akasema, ndio unajua nyenye, sisemi ni vibaya. Si wahukumu, sijui, lakini Mungu wangu nayemwabudu, kama ulizaliwa kako hapa. Ndio naogopa kuhukumu hapo. Labda ulizaliwa kako hapo. Ningeshangaa Biblia ambayo neno la Mungu. Kama wewe umezaliwa tayari umejichubua mpaka wa mama mingine nafikiri vijana wa mwaka miwili mpaka lingozi hapa liko jeusi. Hapa uliumia? Hapana. Unajua madawa. Eti wanipende. Nataka nikwambie Mungu angalie hicho. Mungu binti, hebu tenda jambo la ziada kwa Bwana kukumbuke. Utaona makuu. Hata mama wazee wangu, mama zangu, baba zangu, tukitaka tuendelee tudumu na vingozi ngozi vyetu hivi, tuendelee kutenda. Unakula chakula gani? Unakula gani? Wewe achaga, wewe unakula, mimi nakula tu kamchicha. Na nani mnaita nini ile? Matembele. Mbona kakosi kako kazuri? Kapime damu. Nenda kupima damu, mimi sina wasiwasi. Nikipima damu wewe unapima vyakula, wewe unakuwa na wasiwasi. Kwa nini nikapime? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sisi damu zetu unapima tu Yesu akaifanya ile damu akaitoa ile na damu yake akaichanganya pamoja, kuja kupima ni super blood.
Asante.
Bado naendelea kumtumikia Mungu, niendelee kuwa super.
Amen.
Mama anasema inatosha. Baba, mimi natosha. Amen. Ndio faida ya kukaa na mke.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Makofi kwa Bwana. Kabla hujataka umefanya nini? Haleluya.
Amen.
Tafuta kufanya kwanza, ndipo Bwana afanye. Si ndio jamani? Kwa usitake Bwana afanye wakati hakuna cha kumfanya afanye. Hata kwa nini Mungu anatukuzwa? Nimependa hii. Ni rahisi. Ndio nimesema njoo upate usia. Haleluya. Ni somo lile lile, lakini hata kumbe hii neno hata linamfanya Mungu aitwe Mungu. Linamfanya Mungu aonekane ni mkuu baada ya hata. Sio tu kupenda, hata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana. Kumtumikia kutakufanya kulete baraka za Mungu kwenye maisha yako. Tamani kufanya kitu.
Kumtumikia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema anatusalimia. Amen. Usikose kesho tena na kitu kingine. Haleluya. Cha kukusalimia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi. Piga makofi. Haleluya. Haleluya. Nikaribishe watu wawili watatu hapa. Tuambie nini Mungu amesema na wewe. Kuna kitu gani umesikia Bwana amekuongezea na safari yako ya mbinguni? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haraka haraka hapa hapa. Kuna kitu gani unaweza ukatuambia? Kama mchungaji tuambie. Kuna kitu gani Bwana amekuongezea leo? Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho mazuri. Nimefurahia somo.
Amen.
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 Nimejifunza mambo mengi. Nimeandika 1, 2, 3, 4, 5. Yaani kila nikienda nazungusha nasema hii ni pointi ya kusaidia.
Amen. Amen.
Niongee tu mambo mawili.
Amen.
Nianzie pale ambapo alizungumza kwamba Bwana Yesu alipomwambia Petro, nadhani akamwambia, je, unanipenda kuliko hawa? Maneno hayo yamefanya tik kwenye moyo wangu. Nikasema, nikajiandikia kwa lugha ya wenzetu, nikaandika, Doreen, can you do something extra to God than others? Yani naweza fanya kitu fulani cha ziada kwa Mungu kuliko wengine? Ndiyo swala alimuuliza Bwana Yesu Petro, unaweza kufanya kitu cha ziada kuliko mitume hao wengine wote? Na alipogundua anaweza kufanya cha ziada akasema, kuna maneno aliongea ambayo yalimhusu Petro. Amen. Amen. Kwa nimejifunza, nikaona moyo wangu umeguswa, nikajiuliza, hivi mimi naweza kufanya kitu cha ziada kwa Mungu kuzidi wengine? Maana yake naweza kwenda maili kuongeza hatua kuliko pale nilipo. Kwa ndani yangu imebaki ni swali, na nikaona nina deni kwa Mungu. Lakini jambo lingine ambalo limeugusa zaidi tena moyo wangu, akasema kuna kitabu cha matendo. Kwamba matendo ndiyo yanayofunua upendo. Yaani kusema tu ninapenda, kuna kitu kinasubiriwa kuthibitisha kama ninapenda. Kwa hiyo kama hakuna tendo, upendo unaweza usionekane, kwa sababu kinachothibitisha upendo ni tendo. Mungu anasema anatupenda wanadamu, akatenda. Alafu akasema hata Mungu akinyamaza leo afunge mdomo, asiseme kwamba jamani wanadamu nawapenda. Yale matendo yanayotutendea kila siku yanasema nawapenda. Kwa kumbe tendo linaongea zaidi ya neno. Nikasema kitabu changu cha matendo kwa Mungu sijui kina nini. Mungu anisaidie. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Je, Dina, unanipenda kuliko hao? Haleluya. Hebu jigeukie mwenyewe afu jiambie moyoni mwako, je, mimi na nimefanya nini cha ziada kuliko mtu mwingine? Kumetafuta kufanya kitu cha ziada kuliko mtu mwingine. Mungu anapokutazama anaona nini kwako? Nanipenda kuliko hao. Upendo wako je, unaonyesha nini kwamba unampenda? Umefanya nini cha ziada kuliko mtu mwingine? Tafuta kufanya hicho. Tafuta kufanya hicho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ameongezewa mwendo. Haleluya. Katika kitabu chake cha Matendo, wewe je, kimeandikwa nini? Amen. Nimependa akasema kwa habari ya Ayubu. Wala Ayubu hakujua, lakini alikuwa anayafanya. Mungu anajivuna sasa, umemuona mtumishi wangu, maana alifanya kuliko, anasema amefanya vema kuliko wengine. Hakuna katika dunia aliye mwema kuliko, maana kumbe alifanya zaidi ya wengine. Akasema umemuona? Yaani anajua katika wanadamu wote Ayubu alifanya zaidi ya wengine. Sasa mahali ulipo, mtaani kwako, nyumbani kwako, ndani ya kanisa, Mungu anataka aone cha ziada zaidi ya wengine. Umefanya zaidi ya wengine. Yesu nisaidie. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Yes, mwingine. Niambie. Niambie mwingine. Nasema nini? Niambie. Niambie mwingine. Beti. Tuambie Beti. Haleluya. Ehe. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu nimejifunza.
Ndiyo.
Wakati nataka labda nitoe neno kidogo. Wakati nataka kuokoka nilikuwa nikiangalia. Nilikuwa sipendi neno kuokoka.
Ndiyo.
Kwa sababu nilikuwa nikiwaangalia waliookoka ni kama walikuwa juu afu wamerudi chini.
Ndiyo.
Lakini nikawa nataka tu kumjua Mungu na kujua ni nani na nimtumikie. Lakini neno hili kuokoka nilikuwa silitaki kwa sababu nilikuwa naona watu wengine waliokoka wanarudi chini. Nilikuwa nikiuliza maswali sana, leo nimepata jibu.
Asante.
Kwamba kumbe kwa Mungu ili nibarikiwe lazima kuna kitu cha ziada nikifanye.
Amen.
Siwezi tu kuwa nakuja kanisani asubuhi mpaka jioni naomba nalia naomba nalia. Sifanyi chochote cha ziada. Sitaweza kubarikiwa. Alafu kingine nijifunza kwamba kila ufalme una taratibu zake za kubarikiwa. Na ufalme wa Mungu pia unao utaratibu. Ili nibarikiwe kuna vitu natakiwa nifanye. Kwa hiyo natakiwa nifuate vile ambavyo ule ufalme unanitaka.
Unanitaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Barikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kufanya cha ziada, kutamani cha ziada. Amen. Wengi tumekaa vile vile, yani umeokoka huko hivi. Yani amesema hapa duniani kote, yani tamani wewe ufanye cha ziada. Amen. Ili dunia Mungu akutumie. Sasa Mungu hutumia vitu ambavyo ana cha ziada. Kama Musa, sema jamani, Musa alikuwa ni mpole kuliko, alikuwa na cha ziada ambacho Mungu akamsifia. Sasa wewe Mungu anakusifia katika kipi? Bwana asifiwe sana. Kila mmoja atafute kufanya cha ziada. Cha ziada ambacho Mungu anaweza akajivunia wewe. Nani mwingine anaweza kusema mimi mchungaji nataka na mimi na kitu nimesikia, naweza nikasema kitu. Hatuambie katibu.
Hata mimi namshukuru Mungu nimejifunza.
Ndiyo.
Lakini nimejifunza kwamba alipoanza msingi tu wa kwamba lile andiko la kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akazungumza ya kwamba imani pasipo matendo hiyo imekufa. Maanake Yesu alidhihirisha ule upendo wake kwa kufanya. Lakini sasa nimekuja kujifunza zaidi pia kwa tendo alilolifanya Yesu la kukubali. Amesema wakati mwingine ule utiifu wa ndani unaokuwa ndani ya mtu wa kukubali jambo katika kumtumikia Mungu na mengine. Anasema hiyo pia huweza kumjengea mtu kupata baraka kwa Mungu. Kama ambavyo Yesu Kristo baada ya kuja duniani kwa ajili ya ukombozi, Biblia inasema Mungu kwa sababu hiyo alimwadhimisha mno, akamkirimia jina kubwa kupita majina yote mbinguni, duniani na mahali pote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia amezungumza kwa habari kwamba kuomba maombi kweli ni lazima, lakini kuna baraka zingine huwa hazipatikani kwa kuomba peke yake. Ni lazima ufanye. Mungu katika kuona matendo ndiko huweza kumbariki mtu. Amen.
Haleluya. Makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki. Unaweza kuona siku ya kwanza, lakini kuna kitu ndani yako umesikia Mungu ameweza kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kesho, kesho usikose. Kama kesho usikose. Yes, yes, yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi ninamshukuru Mungu kuna kitu nimekipata.
Amen.
Kitu ambacho nimegundua ni kwamba Yesu alikirimiwa jina linalopita majina yote. Lakini lile jina lilitesekea. Watu wengi tunatafuta majina. Lakini kulitesekea lile jina hatuko tayari. Mfano mimi ni mwimbaji. Yaani kutesekea lile jina katika ufalme wa Mungu mpaka Mungu mwenyewe kuamini akupe jina akuinue. Wengi tuna fedha. Kwa unakuta unashindwa vile ufalme unataka, unapita shortcut, alafu unapewa jina la ufalme wa giza. Kwa nimejifunza jina linatesekewa.
Amesema mponjoli, mpaka ameitwa mponjoli kwa sababu kuna kitu alifanya cha ziada. Haleluya. Amen, amen, amen. Lazima utesekee kitu fulani.
Unataka jina ambalo Mungu atafanya kwenye maisha yako, umelipa gharama gani? Nini ambacho umefanya cha kufanya upewe hilo jina zuri? Amen. Amen. Barikiwe sana. Makofi kwa Bwana. Haleluya. Mama sana nataka kusema mpe. Hebu mpe aseme jamani. Mpe aseme. Mama sasa mchungaji nataka niseme kitu. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kusema kila mtu anayo, kwa sababu kila mtu anagusa sawa sawa na anavyoishi na alivyo.
Amen.
Mimi kwanza kabisa namshukuru Mungu.
Amen.
Baba Hasani amenileta, amenifikisha hapo.
Asante, asante.
Nampenda Mungu abariki.
Asante. Asante. Tendo. Umeona tendo hilo? Upendo na tendo. Hapo limefanywa tendo. Yaani hata bila kusema na kupenda, ile tu kunileta. Haleluya. Makofi kwa Bwana. Amen.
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 Nimefurahi sana, nimefurahi sana na neno nililolikuta, imenitia moyo, imenitia nguvu ya kuendelea kumdai Mungu kwa sadaka.
Amen. Makofi kwa Bwana. Unaweza kuona tulitaka tuache. Haleluya. Amesema tendo, sema tendo. Sema tendo. Yaani linaongea zaidi hata bila kukuambia, yaani likifanyika. Haleluya. Makofi kwa Bwana. Unaweza kuona baba, kitu ambacho kimepangwa ni kikubwa sana. Tunaamini ndani ya siku tatu hizi kuna vitu vingi tutavuta. Amen. Kutoka kwa hao wazee, yani wewe kako, yani wahi mapema. Kesho mzee tuna muda mrefu. Amen. Ndio maana sasa sitaki kusema huwa tunaga muda. Haleluya. Mpaka kile ambacho useme, haleluya, ili tunyonye, kwa sababu tuna muda mchache. Haleluya. Hebu shika sadaka yako sasa tumshukuru Mungu. Bwana Yesu tunakushukuru. Baba, katika jina zuri sana la Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareti, uliyepewa jina zuri lipitalo majina yote, tunakushukuru kwa sababu ya pendo lako kwetu. Mungu limedhihirisha kwamba pamoja kwamba tulikuwa ni wenye dhambi tusiyestahili, lakini Mungu ulitufanya tustahilishe. Tunakushukuru kwa ujumbe mzuri ambao Bwana umenena na watakatifu wako walioko hapa na walioko mbali. Baba, naliacha kanisa mikononi mwako, tuna sadaka mikononi mwetu, tunaomba Roho Mtakatifu ukambariki kila ambaye ananyosha mkono wako kutoa kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru kwa sababu ni mwema, fadhili zako Mungu ni za milele. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. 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 Jehova ndiye Mungu wetu, jina lako lapita majina yote. Jehova ndiye Mungu wetu, jina lako lapita majina yote. O Jehova ndiye Mungu wetu, jina lako lapita.
Lapita majina yote Jehova, oh, ndiwe Mungu, oh, jina lako lapita oh, kweli Jehova, oh, ndiwe Mungu wetu, haleluya, jina lako lapita majina, oh, Jehova, oh, ndiwe Mungu, oh, jina lako kweli, oh, lapita majina yote,
Jehova ndiye Mungu wetu, jina lako lapita majina yote. Jehova ndiye Mungu wetu, jina lako lapita majina yote. Jehova ndiye Mungu wetu, jina lako lapita majina yote. Lapita majina yote.
oh, lapita majina yote, jina lako lapita majina yote, kweli lapita majina yote, jina lako lapita majina yote, kweli lapita majina yote, jina lako lapita majina yote, kweli lapita majina yote, jina lako lapita majina yote, kweli lapita
Tusimame tusalimiane. Lapita, msalimie rafiki yako, mwambie kesho usikose. Oh, lapita majina yote. Aha, lapita majina. Lapita majina yote. Haleluya. Lapita majina yote. Oh, lapita majina yote. Haleluya, haleluya. Lapita majina yote. Lapita majina yote.